Dakika 2. Sasa waimbaji, wakati mnajipanga, hebu nimruhusu mwalimu, maana yeye ni mwalimu by profession, ajitahidi kusoma. Nenda mbele ya waimbaji hapo, maana kuna huyo mtu wa kamera. Jamani, sikilizeni risala inayosomwa. Ilipaswa isomwe mwanzoni, ila kwa sababu ilikuwa bado, kwa hiyo sikilizeni. Baada ya hapo, tumeshaomba na kumaliza, kwaya itaimba. Sasa kama kuna vitu ni kula na mimi kuondoka, kama hakuna vitu nikaende kula kwangu. Haya, risala karibu.
Sara, historia ya kundi la Waadventista wa Sabato Nyamnyusi. Hii ni historia fupi ya kundi la Waadventista wa Sabato Nyamnyusi. Kwa neema ya Mungu, watu wa hapa Nyamnyusi walianza kupata nuru ya kanisa toka maeneo mbalimbali. Miongoni mwao ni ndugu Conrad Chakupewa ambaye ni mzao wa maeneo haya ya Nyamnyusi. Uwepo wake ulilivutia kundi la Kanazi ambalo kwa sasa ni kanisa la Kanazi kuja kushuhudia hapa kijijini mwaka 1998. Ilipofika mwaka 2015, mwinjilisti wa vitabu Dada Hefsiba Jackson aliamua kufadhili posho ya mlei wa kwanza hapa Nyamnyusi ambaye ni Silvanus Lulageze kutokea kanisa la Waadventista wa Sabato Kibuye Kibondo.
Amina.
Na ndugu Benjamin Magesa aliamua kujitolea kununua bati za kujenga kanisa hili ambalo tunaabudia leo. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 5 2015, kanisa la Waadventista wa Sabato Kanazi lilitenga rasmi tawi la shule ya Sabato Nyamnyusi. Mwaka huo huo, kanisa la Waadventista wa Sabato Kibwigwa lilileta efoti ambayo ilikuwa ya wiki mbili na mhudumu alikuwa Moses Ntiha. Katika efoti hiyo watu 27 walibatizwa na mchungaji Wilbard Mfubusa. Baada ya washiriki kuongezeka, kanisa lilipendekeza tawi la Nyamnyusi litengwe kuwa kundi, na ilipofika mnamo tarehe 28 mwezi wa 11 2015, kundi lilitengwa rasmi chini ya mchungaji wa mtaa ndugu George Makelele na mkuu wa kundi alikuwa Anthony Rutema. Chini ya kanisa la Kanazi katika mtaa wa Kasulu wakati huo. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi kwa kipindi chote ambacho tumekuwa katika kazi ya Bwana hadi kufikia leo tarehe 14 mwezi wa 4 2024. Tunapotenga kundi la Nyamnyusi kuwa kanisa rasmi kutokea kanisa la Kanazi mtaa wa Murusi chini ya mchungaji Yusufu Andrea Mpulo. Risala hii imeandaliwa na ofisi ya wazee wa kanisa chini ya usimamizi wa namba 1 Moshi Ihiza, mzee wa kanisa pale alipo, simama, punga mkono. Elia Luhaha, mzee wa kanisa, hapo nyuma kipunga chini ya kiamba jengo hicho. Paul Bakuza, mhazini. Yora Mgude, kiongozi wa huduma binafsi. Kwa neema ya Bwana ninayewasomea ninaitwa Daniel Mashamba. Barikiwe sana.